Kila wakati msichana anapoinua mkono wake, anaweza kuleta bahati nzuri. Msichana alionyesha kwa bahati tumbo la mwanamke, mara mwanamke huyo alikuwa na mtoto wake. Wanandoa walifurahi sana. Baada ya kumshukuru msichana, wakaondoka. Wakati huu, Mungu kutoka angani alikuja ulimwenguni wa wanadamu. Alimwambia msichana kuwa alimsaidia kumtafuta baba yake. Msichana alifurahi sana aliposikia hili. Mara akaaga Mungu na kuanza safari ya kumtafuta baba yake. Upande mwingine, mtahitaji kwenye gari la anasa alikuwa akiangalia picha kwa huzuni. Picha hiyo ilikuwa ya binti yake aliyepotea, lakini hakukataa kamwe. Alitoka kila siku kutafuta binti yake. Kwa bahati, msichana alipita kwenye gari la anasa. Mtahitaji hakujua kuwa yeye ndiye binti yake aliyepotea. Msichana aliendelea na safari yake ya kumtafuta baba yake. Wakati huu, mwombaji alikuwa na ajali ya gari. Msichana mara alitumia nguvu yake kusimamisha gari. Aliendelea kwa mwombaji kumhakiki. Aligundua kuwa pumzi ya mwombaji ilikuwa dhaifu sana, kwa hiyo alihamisha nguvu yake kwa mwombaji. Kisha akatoa kidonge kutoka kwenye mfuko wake na akamlisha mwombaji. Kwa bahati nzuri, mwombaji polepole akafungua macho yake. Hata hivyo, dereva aliyesababisha ajali hakutambua makosa yake. Badala yake, alidhani msichana anajihusisha. Alitembea polepole kuelekea msichana. Haijalishi alijaribu nini, msichana alibaki angani. Kulikuwa na ngao ya dhahabu kuzunguka msichana. Msichana alitumia uchawi kumfukuza fimbo mkononi mwa dereva. Dereva alidhani msichana alikuwa shetani. Kwa hofu, alijaribu kukimbia. Wakati huu, msichana alitoa umeme kumhukumu dereva kwa ukali. Dereva mara aliendelea kwa msichana na kuomba msamaha. Msichana alimwomba amsamehe mwombaji. Dereva haraka na kwa utiifu alimsaidia mwombaji kuinuka. Muda mfupi baadaye, polisi walifika. Walikamata dereva aliyesababisha ajali. Msichana alienda nao kutoa taarifa. Wakati huu, polisi aliuliza kwa curious ni mtoto wa nani. Kisha msichana akatoa picha kutoka kwenye mfuko wake. Polisi walishangaa sana walipoona, kwa sababu mtu kwenye picha alikuwa yule mtahitaji mashuhuri.